Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na makamu mwenyekiti wa kamisheni za ngumi ya kulipwa hapa nchini TPBRC. Tuzungumze naye atueleze kwa kina kuhusiana na sakata linaloendelea linalohusu pambano la Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia kutokea kule nchini Ghana. Pambano lao ulikuwa ni mkanda wa WBO ambao Hassani alikuwa anatakiwa kuutetea baada ya kushinda kule visiwani Zanzibar. Sasa nini kimetokea? Tupo na makamu mwenyekiti atatueleza kinaga ubaga kitu gani kitajiri kwa ajili ya faida ya Watanzania na wapenda masumbwi. Kiongozi, tuko vizuri?
Salama tu, habari za saa hizi?
Mungu ni mwema, pole na majukumu.
Pole wote, nashukuru, asante.
Kwanza hongereni kuwa sehemu ya uongozi wa mpito. Hii kwenu mnalichukuliaje na nini mnachoahidi mabondia na wadau wa mchezo huu wa ngumi?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kuwa hapa na katika kuchaguliwa kwetu tunapenda kushukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wahusika wote akiwemo rais, waziri kwa kuweza kutuamini na kutupa sisi dhamana hii. Na tunawaahidi kama tulivyoongea awali, kama jana kwenye press conference, kwamba sisi kama TPBRC ni wadau wa boxing. Sasa katika wadau wa boxing wapo aina tofauti. Wa kwanza kabisa ni mabondia wenyewe. Wa pili tunaweza kusema sio kwa mlolongo wa umuhimu au nini, lakini vile vile kuna wale officials au waamuzi wanaosimamia, kuna madaktari, kuna sponsors ambao nao ni muhimu sana katika michezo yetu, na vile vile kuna serikali. Kwa hiyo kuna wadau tofauti ambao sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wote wanapata haki zao stahiki, na saa zingine inaweza ikawa kwenye upande wa afya, upande wa kifedha au nini, lakini sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba watu wote wanapata haki zao kama wadau wa boxing. Naam.
Hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnafanya. Tuelekee katika hili pambano la Hassani dhidi ya bondia kutokea Ghana. Mlipata taarifa muda gani na kwa faida nini huwa kinafanyika baada ya kupata taarifa nyinyi kama kamishna ngumi za kulipwa kuelekea mapambano, ukiachia tu mapambano hili utaratibu huo umekamilika zaidi na kuidhinishwa kwa pambano kuchezwa?
Tunaweza kusema kwamba nadhani watu wengi wameangalia main card, majina Hassan Mwakinyo na Patrick Allotey ambao wapo hapo of course kama card, lakini kuna maboxers wengine chini. Kama nilivyosema, sisi TPBRC tuko tunaangalia wadau wetu wote. Kwa hiyo wale maboxer wote ambao wanashiriki siku hiyo wanatuhusu sisi. Kwa hiyo unajikuta sisi mara nyingi hatudeal na maboxer, tuna deal zaidi na promoter. Ndo ambaye anatuletea sisi barua kwa nia anachotaka kufanya na anatuletea orodha ya bouts zake na nini. Akishatuletea hivyo, anapewa barua ya idhini ya awali ili aweze kuanza matayarisho ya kuandaa pambano hilo. Katika ile barua ya awali, idhini ya awali, kuna vipengele ambavyo anapewa na tarehe za kuweza kuvikamilisha. Unaona? Kuna vitu vingine ni vya kupima afya, unapewa deadline iko hivi, kuna ada za waamuzi, officials, kuna ada tuseme ya mabondia wenyewe ambao ni muhimu sana. Kuna sanction fee ambao unailipa TPBRC na inategemeana kama unaleta mkanda kutoka nje, tunahitaji leseni, maboxer wanaotoka nje inabidi utuletee rekodi zao za afya na vile vile clearance kutoka commission yao au federation yao ya boxing kule kwamba mtu fulani anakuja, naomba kuna 1 2 3 na yuko cleared, yuko kwenye afya na nini. Kwa hiyo hivi vitu vyote vipo, unapewa vitu vya kukamilisha kabla ya tarehe na muda, afu unakuja tena kwetu. Sasa ukishavikamilisha vile, ndio sisi tunaweza tukasema okay, so far naona vyote vimekamilika hapa, tunakupa idhini ili uje BMT kupata kibali sasa kutoka kwa afisa wa michezo. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti ambavyo inabidi mtu ukamilishe katika kuandaa, kama mtu anavyoandaa hata matamasha mziki na nini, hivi vitu vyote kuna vitu ambavyo labda unapata kibali cha polisi, utaenda wilayani utapewa hichi. Kwa kila kitu kina vipengele ambavyo lazima uvikamilishe kabla ya kuja kupewa kibali cha kuweza kufanya kile kitu. Yes.
Kwa pambano la Hassani, kipi ama vipi ambavyo havijakamilika?
Sio pambano la Hassani.
Kwa kifupi ni pambano la Golden Boy Promotions Incorporated ikiandaliwa na Shomari Kimbao. Yes. Kuna vitu vingi kama nilivyosema havijakamilika, na kama ulivyokuwepo jana kwenye press conference tulitoa press release ambayo iliainisha vitu ambavyo havijakamilika. Kuna ada za mabondia zote kukamilika, mikataba na nakala zingine za awali ambazo hatujazipata bado. Kwa hiyo unakuta kuna ada za na kama nilivyosema za mabondia, wale officials wa unani, kuna sanction fees, kuna hapo of course labda tumeangalia kifedha, lakini kama nilivyosema kuna nakala zingine za venue za nini. Kwa hivi vitu vyote especially kupelekea kuhusu kwenye usalama na afya za wadau wetu wote, kwa sababu hata wanaokuja kwenye ngumi ni wadau wetu. Tunahitaji watoke pale waje kwenye sehemu salama, waondoke warudi nyumbani kwao salama, ili waweze kuhudhuria mapambano mengine au kuangalia kupitia labda tuseme mdhamini wetu, labda aweza akawa mtu wa media, watahitaji kuwa na afya na vitu vyote hivyo. Kwa hiyo yes, kwa unakuta kama kuna vitu kadhaa ambavyo havijakamilika na vitu ambavyo vilikuwa vingine vina deadline imeshapita. Kwa hiyo unakuwa vigumu sasa kwenda kusema kwamba, na mara nyingi inabidi ikifika siku 7 kabla ya pambano TPBRC iseme aidha inaidhinisha au haidhinishi kitu fulani. Sasa tulivyoona muda unazidi kwenda na vitu kadhaa havijakamilika na nini, tukasema inakuwa ni vigumu kukaa kimya, na sintofahamu ilikuwa inaendelea kwenye upande wa maboksa. Hata nyewe waandishi wa habari kama wadau wetu, na nyewe mlikuwa mnafuatilia ili kuhusu hii event. Kwa hiyo tukasema kwamba inabidi ile sintofahamu ili kuweza kuijibu tufanye press conference ambayo ndo tulifanya jana na tukatoa press release. Kwa sababu gani? Kama TPBRC tunashindwa kuidhinisha ili pambano. Ndio.
Umezungumza issue ya venue. Venue mara nyingi tunatumiaga viwanja ama maukumbi mbalimbali. Ukumbi ambao ulitangazwa mwanzo ni Warehouse ambao uko Masaki. Pambano la dhidi ya Selemani Kidunda lilichezwa pale. Pia ni moja ya eneo pia ambalo hamkuridhia
Hamna kitu kama hicho. Sababu swala la kuridhia venue ilikuwa ni proposal ya mdhamini, na mdhamini ndo aliridhia ile venue. Sisi tunachotaka ni kibali cha kuonyesha kwamba either venue confirmed, imelipiwa, kuna kitu pending. Sisi kusema kwamba hatujaridhia venue, na kama ulivyosema warehouse ni sehemu nzuri. Sidhani sasa sisi tutapataje matatizo ya sisi, hata sisi wenyewe tumeshafanya vitu vyetu vingine hapo warehouse, na kama unavyosema Kidunda ilifanyika warehouse. Kwa hiyo sisi tutakuwaje na tatizo na sehemu kama warehouse? Sijui, si hilo hicho kitu sio cha kweli.
hapa kwamba hajaletwa risiti ya malipo kwamba okay, ukumbi tumeshalipia na confirm kwa ajili ya pambano.
Sio kwamba receipt, sisi receipt haituhusu. Receipt inamhusu promoter. Sisi tunachotaka ni kwamba mtu anatutumia kwamba mtu fulani, unajua mara nyingi kuna nakala tofauti. Mtu anasema kwamba venue anakwambia ipo imelipiwa, na mtu ukishalipia kitu mtu anakutumia approval au nini, inaweza kutumia mtu mwingine akakuandikia receipt, lakini mtu mwingine atakutumia email kitu kimelipiwa, sawa. Kwa hiyo ni vitu sisi ambavyo tutakuwa, kwa sababu kama nilivyosema unapewa nani idhini ya awali, inakuwa ina checklist. Kwa hiyo una tick vile vitu, mikataba ya mabondia wote tiki, sijui nini, venue tiki, imeconfirm nini, unaweka tiki yani katika vile vitu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unapewa kukamilisha katika requirements za kutengeneza. Sasa hapo inategemeana na wewe pambano lako. Kuna mapambano ya kimataifa, kuna pambano la kitaifa, kuna local fights na kuna zingine zetu ni exhibition fight. Kwa hiyo inategemeana, kila mmoja ina nani zake, vigezo na masharti yake ambavyo unahitaji kuvikamilisha ili uweze kufanya kile kitu.
Kama sio jana, aidha ni juzi, mabondia walienda kupimwa afya. Hizi taarifa mlikuwa nazo na afya zao, kwa mujibu wa promoter mwenyewe amethibitisha kwamba mabondia wote wako sawa kiafya kwa ajili ya kuelekea hilo pambano. Hii nayo kwenu imekaaje?
Tulikuwepo tena actually, nashukuru umeuliza kwa sababu hata sisi tulikuwepo siku ile ya kwenda walivyoenda kupima afya. Sababu katika sanctioning ya mchezo lazima tuhakiki kwamba nani mabondia wana afya, na waliokuja kupima, waliokuja siku ile, kwa sababu kuna wengine ambao wametoka nje ambao nao kama katika vitu ambavyo hatujapata ni medical records zao ambazo hatujapata. Kwa hiyo kuna wale wa nje hawakuwepo siku ile, na kuna wengine ambao wa hapa ambao hatukuelewa kwa nini hawakuwepo. Wengine wako mkoani tunaelewa, lakini kuna wengine ambao walikuwepo Dar es Salaam hawakuwepo. Lakini kwa wale ambao walikuwepo tulikaa nao mmoja baada ya mwingine, Tukapitia mikataba yao pamoja na promoter, kwa sababu tulisema ni muhimu, kama nilivyosema, mabondia ni muhimu kwetu, na mara nyingi wamekuwa wakilaliwa, na saa zingine sio kwa nia mbaya au vipi, lakini kuna mtu mwingine anaweza kukuta maneno yanamchanganya. Mikataba yetu mingine ni complicated. Kwa hiyo tukasema tuchukue jukumu hilo kupitia mkataba na kila mtu, kile kitu ambacho haelewi tulimuelewesha, na pale tulipoona kwamba kuna hesabu ambazo labda tunamuuliza bondia, hizi ndio nani mlivyo makubaliano yenu kiasi fulani, whether ni kwa T shillings, whether ni kwa hela za nje.
Makubaliano yenu.
Kuna zingine tutakuta kwamba sivyo na nini, tulikuwa tunamuita promoter, bwana promoter, boxer anasema 1 2 3, wewe unasemaje? Tunaambia basi kama mnashindwa kuelewana basi kaeni, mkisharidhia njooni hapa sisi, kwa sababu tulikuwa tuna meza yetu na kila kitu, sababu tulishaona hili tatizo ambako saa zingine mikataba inasema hivi, bondia anakuwa na hichi kichwani kilichoandikwa kwenye karatasi hivi, au saa zingine na saa zingine imemsaidia hata promoter. Tunakuta mikataba mingine kulikuwa kuna makosa kwa upande wa promoter, ameandika hela ya juu wakati makubaliano ni hela ya chini. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu vingine mnaokoa kutokana na kupitia ile, kwa sababu kwamba kila mtu asign idhini yake na kusign, bwana nimeridhia hivi vitu vyote viko hapa, mimi da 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 da, tutakuuliza details zako na nini na nini, na kama umeridhia.
Win-win situation pate haki yake.
Kwa hiyo ndio ilitusaidia, na tulikuwepo pale kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tulivyomalizana na maboksa wote na promoter nadhani alikuwa anaendelea kufanya mambo yake mengine ya promotion, tukawaacha pale. Lakini ni kwamba sio swala hili la kutoidhinisha pambano, sio swala rahisi, na limechukua ugumu sana mpaka kuja kufikia pale tulipofikia, kwa sababu tulishaanza kumjaribu kumtafuta, tumeshajaribu kukaa naye kwenye vikao kuanzia yes, kuanzia Ijumaa tumekaa naye kwenye vikao kadha wa kadha, vingine tunakaa na sponsor, vingine tunakaa sisi na yeye na mabondia kama hicho cha Jumapili, vingine unakuta inabidi tukae naye kama na watu wengine, wadau wengine kama serikali au nini, kwa sababu na sasa tuna wadau wengi katika.
Promoter.
Kwa hiyo unakuta tunajaribu kuangalia wadau wote wakielewe hichi kitu, kwa sababu saa zingine kuna sintofahamu na wengine tumebarikiwa kuongea. Kwa hiyo kuna wengine wamebarikiwa kuongea, wanaweza kuongea zaidi kuliko wengine, au kusema vitu ambavyo saa zingine vikapotosha umma. Kwa hiyo tunajaribu kwa kadri ya uwezo wetu na hizi nyazifa tulizopewa au kazi tuliopewa, at least tuwe wa kweli na watu wapate haki zao stahiki kadri ya uwezo wetu. Tunaomba Mungu aendelee kutusaidia tuweze kufanikisha hili. Naam.
Sawa. Kuna picha inatembea kwa mitandao ya kijamii zikimuonyesha mpinzani wa Hassan Mwakinyo akiwa yuko Dar es Salaam kwa ajili ya pambano hilo. Ujio wake mnao taarifa, lakini pia kuahirishwa ama kushindwa mmeshindwa kuidhinisha ili pambano kuchezwa. Je, anayo taarifa mpinzani wake?
Sasa kwa sababu hapo naweza nikasema sisi tukisema kwamba ana taarifa mpinzani wake hatuwezi kujua kwa kweli, lakini ni jukumu la promoter kuhusu kama kuwajulisha au kuto kuwajulisha, sababu nikianza kuwapigia simu na kuambia kinachoendelea na nini, saa zingine tutaweza tukavuka mipaka. Unaona, ni pale tu ambako unakuwa labda sana sana kama tuna boxer ameandika mkataba hivi, sisi tunaweza tukampigia, bwana mkataba uko sawa, akishatuambia uko sawa sawa. Lakini kwa mfano kama huyu siwezi kusema kwamba najua au sijui. Ndio.
Nyinyi kama walezi wa hii tasnia, kwa kijana yenu Hassan, mlijaribu kumtafuta kuzungumza naye ama mkaamini ni kazi ya promoter?
No, kama nilivyokuambia, sikwambia tumeongea na maboksa kuna nini, kwa sababu tubidi tupitie mikataba yao. Kwa Mwakinyo hakuwepo kwenye kupima nani afya juzi, lakini tuliongea naye kwenye simu na kumuuliza vitu gani vimekaa sawa, vitu gani havijakaa sawa, na akatujulisha na nini. Kwa hiyo tumekaa tumeongea naye mara kadhaa, kama sio mimi, mwanakamati mwenzangu naye Patrick Nyembera naye, wote tumejaribu kuongea naye kwenye simu. Na pale aliye mwenyewe alipokuwa anapata saa zingine habari labda baada ya jana kuto kuidhinisha, alitupigia simu na kutafuta clarification, tukajaribu kumuelezea ili, lakini saa zingine unaweza mtu usielewe, kwa sababu unajua ninavyopiga simu naweza nikawa naongelea mimi, kwa naona kama vile mimi naonewa, lakini sasa mimi jukumu langu ni kuangalia wadau wote, je, wote wako sawa? Siwezi nikasema tu nani Alex Anaumia au Alex kafaidika, wengine wote ni wapotezee, kwa sababu mabondia wote ni muhimu kwetu, officials muhimu kwetu, lazima tuangalie, tuwatunze, tuwalee na nini, vyote hivi. Kwa hiyo inabidi tuangalie picha yote kwa ukubwa sisi, alafu sasa tutathmini, bwana, hichi kitu kimekaa sawa. Sasa ukianza kuona kuna flag, red flag hapa, kuna kitu kingine kina, mbona hivi vitu viko vingi na tunakaribia siku ya tukio, hii kitu hii tukikaa kimya, mwisho wa siku hata umma utatuona wajinga kwamba mmeona vitu vyote hivi afu hamkusema chochote. Kwa hiyo kama nani Hassan, yani natamani sana hii kitu kiweze kunani, kiweze kuwa rescued ili aweze kupigana na kutetea nani taji lake. Yani hamna kitu kitanifurahisha zaidi ya hicho, kwa sababu mimi mwisho wa siku Mtanzania na nataka Watanzania wafanye vizuri, whether wanaopigana hapa wanaopigana nje. Na hicho kitu ambacho ndo nadhani tutasumbuana na mabondia, lakini tunachotaka kujenga ni kitu kizuri na cha mwenye muda mrefu, system ambayo hata leo na kesho kutwa mimi sipo, yupo mtu mwingine, lakini mambo yanaendelea, kuliko kitu fulani vinafanyika tu sababu mtu fulani yupo pale, akiondoka yule mtu vile vitu vinakufa. Nadhani tuache hiyo, tujenge systems ambazo zitaendelea hata zitakuja kuishi, sababu leo nani, kumbuka kwamba mabondia ni watoto wa watu. Leo mtoto wa mtu, kesho mtoto wangu yuko naye anaingia kwenye tasnia, anapenda ngumi, anakutana na kanuni au vitu vingine ambavyo haviko sawa. Ningependa tumlinde au alindwe na nani TPBRC ya wakati huo.
Kiafya ya mchezo wa ngumi, matukio kama haya kwenu nyinyi mnakemea kiukali wa namna gani ili kwa ajili ya kuilinda tasnia ya ngumi na faida kwa mabondia, sponsor na wadau wengine?
Of course ni kitu ambacho tunakemea kwa sababu kinakuwa kina athari kwa taifa kwa ukubwa, ni kwa taifa, kwa watu personally. Kuna vijana wamefanya mazoezi miezi, mwezi, wiki kadhaa. Kuna vijana wamekopa hela ambao wanategemea kwamba wataenda watailipa baada ya bout. Unaona, kwa hiyo sisi tunavikemea hivi vitu kwa sababu vinaathiri wengi. Kuna watu wamejipanga safari, wanakuja Dar es Salaam, wanakuja kuangalia fight. Kuna watu wanataka kumwangalia Mwakinyo, hawajamuona akipigana muda mrefu. Kuna sponsor, mdhamini ambaye anajitahidi kujitolea ili huu mchezo uende sehemu fulani. Kwa hivi vitu vyote sisi wenyewe vinatuumiza kwa sababu vitu kama hivi vikifanyika unamvunja moyo nani mdhamini. Lakini vile vile unaona kama unaanza kuiletea kazi hata serikali. Tuna vitu vingi vyenye matatizo, unaona, katika hii nchi yetu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo viko, kanuni zipo, vitu viko straightforward. Sasa kwa nini wengine wanajiona kwamba wenyewe hawafai kufuata hivyo vitu, kwamba vitu vitaenda tu hata kama wasipofuata kanuni, sheria na nini na vigezo na masharti. Vitu vitaenda tu kwa sababu wameshajizoesha. So tubadilike kidogo, tujaribu kuangalia kwamba sio mimi tu, kuna wengine wako nyuma yangu wanaokuja. Na nashukuru nani kwa kamati ambayo imechaguliwa, watu wa uweledi, ndugu zangu kama mwenyekiti wangu Bwana Emmanuel Saleh, mimi nilikuwa makamu mwenyekiti, tukiwa na nani, tukiwa na katibu wetu, tukiwa na watu wengine ambao nadhani wako kwenye media as well, Patrick Nyembera, Shaffih Dauda na Mama Irene naye ana experience ya kufanya vitu. Kwa hiyo nashukuru kwamba ile mchanganyiko wa taaluma na experience tuliopewa katika nani tume yetu ya sasa hivi ya TPRC kwa kweli inanisaidia, na nashukuru, naomba nichukue muda huu kuwashukuru wote kwa support walionipa hadi hapa na wanapoendelea, tunapozidi kukutana na nini, kwa sababu unakuta labda mimi na mapenzi na boxing, kwa unakuta saa zingine labda naweza nikaenda na nini jitahidi, lakini nashukuru hata hao wengine ambao labda hawakuijua boxing mwanzoni au hawaielewi vizuri au walijua tu kwa level fulani, nao wanajifunza na kuona na vitu vingine wanatushauri, wanatupa mawaidha na nini. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli yani.
Hakuna namna yoyote inaweza ikatokea pambano hili likachezwa?